Upande wa utetezi umeiomba Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu katika kesi ya uhujumu uchumi inayowakabili vigogo wa kampuni ya mawasiliano ya Six Telecoms Limited akiwemo wakili maarufu Dr. Ringo Tenga kuzungumza na wateja wao kuhusu kesi hiyo. Hatua hiyo imekuja baada ya upande wa mashtaka ukiongozwa na wakili wa serikali Constantine Kakula kudai mbele ya Hakimu Mkazi Mkuu Thomas Simba kuwa shauri hilo limekuja kwa ajili ya kutajwa. Kakula amedai upande wa utetezi wana jambo ambalo wanataka kuiambia mahakama hiyo. Baada ya kueleza hayo, wakili wa utetezi Alex Mgongolwa aliiomba mahakama kuitisha shauri hilo Septemba 27 Ijumaa kwa sababu ya mazingira ya kesi yenyewe, ambapo wanaomba wazungumze na wateja wao. Hakimu Simba ameahirisha kesi hiyo hadi Septemba 27 mwaka huu kwa ajili ya kutajwa, na washtakiwa wote wamerudishwa rumande kwa sababu mashtaka yanayowakabili hayana dhamana. Julai 26 mwaka huu, upande wa utetezi uliowakilishwa na wakili Bryson Shayo uliiomba mahakama kuipangia kesi hiyo wiki mbili ili wapate muda wa kushauriana na wateja wao. Washtakiwa wengine katika kesi hiyo ni Hafidh Shamte au maarufu kama Rashid Shamte ambaye ni mkurugenzi wa kampuni hiyo ya Six Telecoms pamoja na mfanyabiashara na mkurugenzi wa kampuni hiyo Peter Noni pamoja na mkuu wa fedha wa kampuni hiyo Noeli Chacha na kampuni yenyewe ya Six Telecoms. Dr. Tenga na wenzake wanadaiwa kuwa kati ya Januari mosi 2014 na Januari 14, 2016 Dar es Salaam walitoza malipo ya mawasiliano ya simu za kimataifa chini ya kiwango cha dola za Kimarekani 0.25 kwa dakika kwa lengo la kujipatia faida. Pia katika kipindi hicho wanadaiwa kuhujumu miundombinu ya Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA kwa kutoza gharama chini ya kiwango na kushindwa kulipa kiasi cha dola za Kimarekani milioni 3 kwa TCRA. Vilevile washtakiwa hao wanadaiwa kuwa walisababishia TCRA hasara ya dola za Kimarekani milioni 3 ambazo ni sawa na shilingi bilioni 8. Kwa update na serikali kama hizi, endelea kukaa karibu na mitandao yetu kwenye website yetu kwa jina la millardayo.com na kwenye YouTube channel yetu kwa jina la Millard Ayo, pia kwenye akaunti zetu nyingine za Facebook, Twitter na Instagram kwa jina moja tu la Millard Ayo. Ripota kwa nguvu Mikandaba.